Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru wenyeji wetu wa mkoa huu wa Iringa kwa mapokezi tuliyopata toka jana na hadi leo hii tunaendelea na vikao vyetu hivi. Nashukuru sana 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 sana. Lakini la pili, kabla sijaendelea niwape salamu za Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania. Amenituma kufika Iringa kuangalia athari iliyotokea kutokana na janga hili kubwa la moto lililotokea. Na kubwa zaidi, anawapa pole wanabaraza wa mkoa wa Iringa kwa ujumla, lakini waathirika wote wa janga hili la moto, ambapo kuna watu wengi waliwekeza mali zao pale, wameharibikiwa na mali zao pale. Katika ulimwengu wa leo si jambo la kawaida mtaji wa mtu kupotea katika hali ya kawaida, ni udidimizaji ambao pengine wengi wana mikopo katika taasisi za kifedha. Tunaamini ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo kwa niaba yao ninaomba uongozi mzima wa BAKWATA katika mkoa wa Iringa upokee pole hizo kutoka kwa Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania. Lakini pia mimi binafsi niungane naye katika yote ambayo Mheshimiwa Mufti ameyasema, lakini binafsi pia niwapongeze viongozi wangu wa mkoa wa Iringa kwa hatua moja mpaka nyingine hizi ambazo tulikuwa nazo mpaka leo hii tumefikia hapa tulipofikia. Nilipata taarifa ile ilikuwa saa 8 usiku kama sikosei. Basi nikamwambia katibu, sina la kufanya zaidi ya kuwaombeni dua, muone nini kinachotakikana kifanyike katika mazingira mlionayo huko. Lakini nikawa naendelea kusikiliza kinachoendelea na yaliyojiri kwa hatua zote ambazo tulikuwa tumezipata, na tukawa tunashirikiana katika hatua zote, kila moja kwa wakati wake, na tukaona kweli mmefanya hatua stahiki za awali, na mkasubiri pia mkarejesha mrejesho kutoka kwenu kuja BAKWATA makao makuu kuona sasa hatua zinazofuata, basi tushirikishane katika hatua moja au nyingine. Hiyo ni itifaki ya kiuongozi ambayo ni nzuri sana kwenye hali ya kawaida ya kisekula, lakini hata kwenye dini ndio maelekezo yake. Shehe atatuelekeza vizuri, ndio maelekezo yake. Lakini pia niwapongeze sana kwa hatua ya maamuzi yaliyofanywa mlioyafanya bila kuzingatia kwamba maamuzi haya tunayafanya sasa kwa sababu gani, lakini kile kitendo cha kuamua na uthubutu wa kuamua jambo ndio hatua yenyewe ya kumuona mtu ana confidence na ana mipango ya kufanya mambo. Kuna kiongozi mmoja mkubwa sana alitoa maneno akasema, bora ukosee katika kuamua kuliko kukaa kimya huna maamuzi, unasubiri wengine wakuamulie, utakuwa sio kiongozi. Kiongozi mzuri ni yule linalotokea jambo hasubiri, bali kwa nafasi yake na kwa mazingira yake anafanya maamuzi. Hata kama yale maamuzi pengine yatakuwa yana makosa, ni bora zaidi kuliko kuacha kutoamua. Kwa hiyo mlichokiamua so far mpaka sasa hivi ni jambo zuri na ni mazingira mazuri, lakini pia Tutoe shukrani za dhati kabisa kwa viongozi wetu wa serikali, kuanzia mkuu wa wilaya, kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, mkuu wa mkoa, kamati nzima ya ulinzi na usalama ya mkoa, Chama cha Mapinduzi kwa nafasi zake, haswa kwa mneki wa mjumbe wa kamati kuu ya CCM, ndugu yetu Asas, kwa namna ambavyo nilimuona mwenyewe akishiriki na yale aliyozungumza niliyasikiliza mwanzo mpaka mwisho. Lakini tuendelee kuwaomba wale wote bado tuwe nao mkono kwa mkono mpaka tumalize janga hili lifike mahala ambapo tunapakusudia. Lakini pia tuwashukuru wafanyabiashara kwa uvumilivu wao wa kuvumilia katika hatua hizi za awali na kutupa nafasi ili nasi tutengeneze katika lile tunalo litarajia kuliendea, ambao wao pia ni waathirika na wanasubiri. Huo naweza nikasema ilikuwa ni mkadima wa awali katika yale ambayo ni ya kawaida. Lakini nimepokea taarifa, nimeisikiliza taarifa vizuri na mengine tumezungumza toka jana. Nimesikiliza pia maelezo ya taarifa ile iliyosomwa ya kikao cha halmashauri ya mkoa. Niwapongeze sana halmashauri ya mkoa, lakini niwapongeze pia uongozi nje ya hili janga lililotokea, viongozi wa mkoa kwa namna ambavyo mheshimiwa ameeleza hapa, namna tunavyofanya mashirikiano yetu katika kazi zetu mbalimbali zingine. Ni katika uongozi ulio imara, unaoshirikishana, unaopeana maelekezo, unaopeana mrejesho. Huo ndio uongozi halisi tunaoutaka. Katika BAKWATA ya leo haitaki uongozi wa mtu mmoja anayekaa, anayeamua, anayepanga, hana mtu wa kumsaidia tathmini ni nini. Tathmini anajitathmini mwenyewe, kujikosoa anajikosoa mwenyewe, kujipongeza anajipongeza mwenyewe, na mipango anaitengeneza mwenyewe, kuipitisha anapitisha mwenyewe. Mambo hayo kwenye baraza sasa hivi hayapo. Ndio maana kuna ngazi fulani za kikatiba lazima zifuatwe katika kutengeneza maamuzi ya kila kitu. Sisi viongozi ni watumishi wa Waislamu. Nyie kama halmashauri, baraza la mashehe, mashehe wa wilaya na wengine, mnawakilisha kundi kubwa lililoko nyuma yenu. Kuna wengine mnaokwenda kuwaripotia, na wale ndio waajiri wetu, ndio sisi ni watumishi wao kwa nafasi zetu. Tunapaswa turejeshe mrejesho kwao, kuwapa taarifa. Lakini sasa na sisi lazima katika viongozi wetu, sisi kama watendaji tulioko katika ofisi, mtuulize kwa kila hatua ya kila jambo tunalolifanya na kile ambacho tumeazimia katika vikao. Turudi kwenye maazimio ya vikao vyetu, tuangalie, je, katika tulichokubaliana tumetekeleza kwa kiasi gani? Tumekwama kwa kiasi gani? Utatuzi wa yale tuliokwama tunaenda vipi? Tunaamini katika shura kwa pamoja tutatekeleza mengi na tutafika mahala ambapo tunapataka, na tunatafsiri vizuri kauli mbiu ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania ya kujitambua, kubadilika na kuacha mazoea, ambao ndio tunayotembea nayo sasa hivi. Sasa nimesema hayo kwa sababu ya namna ambavyo Iringa tumekaa. Mkoa wa Iringa siutofautishi sana na mkoa wetu wa Kilimanjaro katika jiografia ya baadhi ya mambo na watu tulionao na idadi ya Waislamu katika maeneo yale. Mkoa wetu wa Kilimanjaro una Waislamu wachache sana, na hasa katika wilaya chache. Nadhani na mkoa wa Iringa ni hivyo hivyo. Idadi kubwa ya watu wa Iringa Waislamu ni wachache kuliko Wakristo, lakini kinyume chake ni watu wenye mwamko mzuri wa kufanya mambo na mipango mizuri kuliko ile mikoa mingine ambayo ina Waislamu wengi na wengi ni wazawa katika maeneo yale. Kuna mikoa ambayo 85% ni Waislamu, lakini maendeleo yake tunajua namna yalivyo, ni changamoto mbalimbali. Lakini Rasilimali watu ndogo tulionao katika mkoa wa Iringa ni watu wanaojitambua, wenye kujishughulisha, na kubwa na siri kubwa katika haya ni kuepuka migogoro. Tukiepuka migogoro, lazima maendeleo tutayapata mengi sana. La kwanza. Lakini la pili, kiongozi anapokuja kwenye baraza katika mkoa, katika mahala popote, asije yeye kwamba baraza ndio litamtumikia na kumpa kitu. Aje yeye kulitumikia baraza na yeye awe tayari kujitoa kwa mali zake, kwa nguvu zake na muda wake kwa ajili ya kulitumikia baraza. Kinyume chake tutaingia kwenye migogoro kila siku. Tutakuja kwenye ofisi ya katibu kutafuta namna ambayo si nzuri, na katibu mwenyewe atakosa hata uwezo wa kufanya kazi. Lakini kila mmoja akiwa kwenye shughuli zake, huku akirudisha chochote katika baraza kwa muda wake, kwa mchango wake na kwa mali yake, baraza litakwenda mbali sana. Na hiki ndicho kitakachotufanya sisi tusifike mahala tukawa na migogoro. Lakini pia tuwape wale wanaostahiki haki zao. Kuna watu ambao hata ufanyeje hawawezi kuwa wao watatoka nje kufanya shughuli zingine, ila watakuwa kwenye shughuli za baraza kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ndio kama sisi hapa makatibu na wengine. Kwa hiyo pesa zikipatikana na sisi tupate. Mako unaweza ukaamka ukaenda kwenye shamba lako, ukaamka ukaenda kwenye duka lako, ukaenda kwenye shughuli zako, lakini katibu ataamkia ofisini, kadhi ataamkia ofisini. Migogoro ipo ya ndoa, migogoro ipo. Kwa hiyo lazima tuangaliane katika staili kama hizo. Sasa hayo ni katika yale ambayo tunayaona katika BAKWATA ya leo. Lakini tukija katika muktadha wa hiki kilichotokea na swala la kuungua kwa soko, katika maelezo mliotoa nimeelewa vizuri sana. Ninaweza nikasema katika maelezo mlioyaeleza ninaweza nikawa nakubaliana nayo kwa 70%. 30 naweza nikawa na maboresho, sipingi. Naomba tukubaliane. Nikisema 70 nakubaliana nayo, si maana napinga yale mliokuwa ila naweza nikawa nina ushauri wa maboresho zaidi ya kile ambacho mmekifanya, na ni kwa kutumia experience ya maeneo mengine ambayo tumefanya vitu kama hivyo. Kama alivyozungumza Sheikh kwamba unaweza ukaona jambo limetokea ukahisi kwamba ni janga, lakini kumbe ndani yake na heri yake, na nyingine na heri ukaona, lakini kumbe ndani yake.